Na neno letu la leo litakuwa tutajifunza, sio kitu kigeni sana, kuhusu maombi yenye majibu, lakini nitafundisha kwa kifupi sana. Maombi yana njia nyingi ili yajibiwe, lakini kikubwa kinachosababisha maombi yajibiwe mahali popote au wakati wowote ni imani. Haleluya. Kwa hiyo kuomba ili kupata majibu kumebebwa katika imani. Yaani kumebebwa katika kuomba bila kuwa na mashaka yoyote, bila kuwa na kusitasita, bila kuwa na hofu. Hayo maombi yana uwezekano mkubwa sana wa kujibiwa haraka. Kama Biblia inasema imani ni hakika ya kuwa na mambo. Kuja tusome Waibrania 11 mstari wa kwanza, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni uwazi wa mambo yasiyoonekana na ni hakika. Hilo neno kubwa ambalo mimi nalichambuaga kwa undani sana, anapozungumzia kwamba ni hakika. Ukiangalia neno hakika ni neno ambalo ni muhimu sana katika hii verse, na ukiweza kuchunguza vizuri utagundua kwamba ni neno ambalo limebeba almost hii verse, kwa sababu hakika ni kuwa na uhakika, ni kutokuwa na mashaka. Yaani una uhakika. Ndio maana utakuta mtu anakuambia kitu, unaambia una uhakika, anakwambia nakwambia nina uhakika. Maana yake hana mashaka kwamba nitakuja, nina uhakika. Na akija huyo mtu anakujengea imani. Unajua kuna watu unawaamini, yani kuna mtu unamwamini 100%, akikwambia kitu unaamini. Yule waga asemagi uongo bwana, ni kweli atakuja, atafanya hivi, kwa sababu ahadi zake ni uhakika. Yule bwana akikuahidi atafanya. Ahadi zake ni hakika, hakuna mashaka juu yake. Akisema amesema. Yaani hakika ni hali ya kuthibitisha jambo ambalo kwa kweli halijaonekana katika hali ya damu na nyama, katika hali ya kibinadamu haijaonekana, lakini ni jambo ambalo unaliamini moyoni, unaliamini katika roho. Hajaja lakini atakuja. Amesema atanipa, hajanipa lakini amesema atanipa. Haleluya. Mara nilipokuwa nawaza kwamba kwa nini tunateseka na ahadi za Mungu, amesema lakini unajikuta yani kuamini kunakuwa kudogo, yani asilimia kubwa ya imani yako unakuwa unaamini kwamba hivi kulingana na shida nilionayo, hata kama Mungu anasema kwake mambo yanawezekana, huku kwangu haiwezekani. Yaani ukikaa hivi kimwili unaamini kabisa na unasema amen, haleluya, lakini ndani yako kuna kakitu kanaingia hivi kidogo, kanaharibu ile hali ya hewa ya kuamini, kenyewe kanakuwa kana mashaka, kana doubt. Nikasema kwa nini tunakuwa hivyo? Nikaanza kujiuliza mimi mwenyewe, na sikumbuka niliongea zamani, niliongea na ndugu yangu mmoja, alicheka sana. Ni baba mtu mzima, alicheka sana. Akaniambia, mimi nikamwambia mimi nahisi Tunapata shida kuamini, sometimes tunateseka kulingana na mazingira tuliyokuwa. Tumekuwa na nyinyi wazazi mnatudanganya ahadi za uongo nyingi. Kwa hiyo tumejifika mpaka tunafika huku tunaokoka, tunasoma ahadi za Mungu, mioyo bado imeshajaa ile fix zenu. Ah, usijali sijui ni na nini. Mimi mama yangu alikuwa ananiambia sasa hapo sitaki kunyoa nywele. Ananiambia wewe mtoto wangu mzuri, nywele zako nzuri, unajua nywele zako zinakuwa haraka sana. Nenda kaangalia ule mchicha kule dada Lista, kuna mama yetu mdogo kwa anaitwa Lista anakaa hapo nyumbani. Anambia nenda kaangalia ule mchicha wa Lista, si anaupanda juu, si nenda kauone utakuwa umeshakuwa na nywele zako ndio hivyo hivyo. Basi nakaa pale chini napunyuliwa, napunyuliwa, naamini hivyo. Siku zinaenda nikishika bado kipalangoto kinakuwa pole pole. Yaani hivyo. Yaani ahadi nyingi nadhani ndo zimetuharibu kifahamu zetu, kiakili zetu. Yaani unakuta mtu unaharibiwa. Mimi nilikuwa sipendi njugu mawe, nilikuwa sipendi. Yaani hakuna mboga nilikuwa sipendi kama ile harufu yake. Wakianza kupika, niko mtoto mdogo, yaani wakianza kupika nasikia mdogo, si kwa nini nilikuwa sipendi ile mboga, yaani nilikuwa sipendi. Lakini haipiti wiki lazima ipikwe. Basi mama yangu ananidanganya, kula tu mchuzi, usile hizo punje punje, ukimaliza kula si ndo nitakununulia. Kwani usininunulie sasa hivi mpaka nile? Yaani basi unakula tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sijui ndio hivyo vitu vimetuharibu, tumekuwa yani tunapata shida sana kwenye swala zima la imani. Haleluya. Kwa hiyo kawaida ya mtu yoyote ameumbwa ili aweze kuamini ni mpaka aone. Lakini ndio maana unakuta hili jambo limekuwa gumu sana katika swala zima la kiroho. Yaani kuamini kitu ambacho hujui kama kitakuja, yani bado nasikia maumivu afu unaniambia Mungu ataniponya, you know? Yaani lazima msaada wa Mungu uwepo hapo ili kuweza kusaidia. Kwa wakati mwingine unasoma Bible vilivyofanyika pale, unaona kuna yaani ilikuwa kirahisi namna hii, nyanyuka godoro, imani yako imekuponya. Mtu akanyanyuka ambaye amelala chini miaka sijui 38, haya hajanyanyua godoro lake, yaani unaona wow, this is mbona haiwezi kuweza, haiwezekani. Kwa hiyo imani ni jambo ambalo linatucheleweshea majibu mengi sana ya maombi yetu. Sana sana ndio maana vinginevyo imani yako ili ikue ni kusikiliza mafundisho, kusoma neno kunasaidia sana, kwa sababu unakutana na vitu ambavyo kwa kweli vinakuwa vinakupa majibu na vinakufanya kwamba ujue kwamba na mimi ipo siku nitakuwa tofauti. Watu wengi wanapenda kuamini, sio sisi tu peke yetu. Ukisoma hata kwenye maandiko ile Yohana 20 mstari ni wangapi? Yohana 20:25 nadhani. Yule Tomaso alikuwa haamini kama Yesu amefufuka. Japokuwa alikaa na Yesu, aliona miujiza, aliona Lazaro kafufuka, aliona mtoto yule wa mama yule alikuwa na kijana wake mmoja tu, Yesu akamfufua kwenye jeneza. Aliona vitu vingi, lakini Tomaso bado alikuwa haamini kweli. Yani anajua kabisa mtu akifa afufuki, hakuna aliyewahi kufufuka yani bila Yesu kumfufua. Sasa huyu amefufukaje? Hebu nione alama, aweke kabisa mkono kwenye alama za misumari, ndio akaamini. Kwa hiyo unajikuta kwamba na sisi tunakuwa hivyo wakati mwingine, mpaka uone dalili fulani ndio unaamini kwamba ili jambo litatendeka. Biblia haituambii tuamini kwa kuona, kwa kutazama kwa macho. Inataka tuamini rohoni, tuamini through ahadi za Mungu. Yaani tuamini, yani amini kama vile mtu anavyokuahidi kwamba usijali, nitakupa. Sasa huyo ni mwanadamu ambaye anaweza akabadilika wakati wowote. Sasa huyo Yesu au Mungu mwenyewe, je, anaweza akabadilika? Hawezi. Kwa nini tunakuwa tuamini? Ni vita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuamini ndio kitu kikubwa sana cha kuweza kukupa majibu ya kitu chochote unachokiomba. Kwa hiyo adui amekamata hapo, adui ameshikilia hapo. Ni vita kweli kweli, watu wa Mungu. Ndio maana majibu yanachelewa, ndio maana majibu hayapatikani, ndio maana vitu haviwezekani. Kuna saa unakuja unaamini, kuna saa imani inapotea kulingana na misukosuko fulani, yani, lakini ni jambo ambalo tuliangalie hata kiakili tu hivi. Uombe sana Mungu akusaidie katika hilo eneo, kwa sababu hakuna chochote utakachopokea kwa Mungu bila mlango wa imani kusimama na kufungua hivyo vitu viingie. Imani moyoni ikishaamini, ni maana yake imefungua gate kwamba chochote cha Mungu kinaweza kupita, kwa sababu umeamini through God, Mungu aliye hai. Sio tu kwa Mungu, imani hata kwa wanaoabudu vitu vyao vingine vyovyote, ni imani ndio inawapatisha vile vitu. Wewe ukienda huko wanakopata wao, kama uamini huwezi kupata chochote, usipoamini upati. Kwa hiyo imani inapitisha miujiza, imani inapitisha uponyaji, imani inapitisha kuinuliwa, imani inapitisha hatua mpya, imani inapitisha kufunguliwa. Hata anayehitaji deliverance lazima aamini kwamba mkono wa Bwana ukinigusa nitafunguliwa. Hakuna kinachoshindikana. Hata kama kifungo chako kinatisha namna gani, wherever unakijua wewe au ukijui wewe, au huyo mchawi aliyekuloga anatishia watu, yeye ndo mchawi sugu, ukiwa na imani kwamba hakuna anayemshinda Mungu, unafunguka. Imani ndio inayotuconnect na hivyo vitu kutoka kwa Mungu tuweze kuvipata vile vitu ili vifike kwako. Mungu yuko huku, wewe uko huku. Daraja la kuleta vitu kwako ni imani. Kwa hiyo kutokuwa na imani tayari kuna kufanya uweze kuchelewa, tayari kuna kufanya uweze kukosa majibu, kwa sababu imani ni haba, inakuletea matatizo kwa Mungu. Biblia iko wazi, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Ibrania 11:6. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Yesu anaifananisha imani na mbegu ya haradali. Yesu anaifananisha imani na mbegu ya haradali. Matthew 17:20 anasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Yesu anaifananisha imani na punje ya haradali. Punje ya haradali ni mbegu ndogo, unaweza kuifananisha na kama ni ulezi labda, kama ulezi. Punje ya ulezi ni punje ndogo sana, lakini ikipandwa inakuwa na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Mungu anaifananisha mbegu ile na imani. Kwa maana hiyo ni ndogo, lakini ikipandwa inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka.
Na inakuwa mti mkubwa kuliko miti mikubwa mingi sana. Kwa maana hiyo imani inatakiwa ndani yetu iongezeke. Tunaposema Mungu anasema tutakuwa utukufu hata utukufu, maana yake hakuna utukufu nje ya imani. Hakuna utukufu peke yake bila imani. Utukufu imeambatana na imani. Kwa maana hiyo lazima imani yako inapokuwa na kuongezeka, unaweza kuhamisha mlima na kuutupa baharini. Japokuwa watu wengi sana wanafananisha au wanatafsiri tofauti kwamba Yesu alivyosema tuwe na imani kama chembe ya haradali, maana yake ukiwa na imani kidogo tu mambo yanakuwa sawa. Yatakuwa sawa na imani yako ilivyo. Kiwango cha imani yako kiko, na ndio kiwango kile kitapitisha vya ukubwa huo wa imani. Sio mfano kwamba tuwe na imani kidogo. Maana yake ni imani ambayo inakuwa kubwa kiasi kwamba ina uwezo wa kuhamisha mlima kwenda kule ng'ambo. Nilikuwa najiuliza, nasema kama Yesu anasema tuwe na imani chembe ya haradali, mimi najijua na imani kubwa sana. Lakini baadaye nikasema sasa kama na imani kubwa, mbona mizigo nilionayo tu hapa nashindwa kuihamisha? Nikagundua kwamba kufikia tu kiwango cha chembe ya haradali sio mchezo. Tunaiona ndogo vile, lakini kufikia kile kiwango cha imani kama chembe ya haradali sio kitu kidogo. Maana yake ni kiwango cha juu. Maana yake mpaka anawaambia wa mitume vile, maana yake walikuwa na imani sijui kama mchanga au sijui kama punje ya unga uliosagwa. Sasa sijui punje ya unga nani anaweza kuiona? Maana ilikuwa ndogo, si ndio maana anawaambia mambo mengine hayawezekani bali kwa kusali na kufunga. Haleluya. Imani ndogo haiwezi kuhamisha mlima. Imani ndogo haina maombi, haina majibu ya maombi. Hauwezi kuwa na kiwango kidogo cha imani ukafanya mambo makubwa, ukaona mambo makubwa. Siku zote mwenye imani kubwa ndiye anayepokea vikubwa au anapokea mambo makubwa, yanatokea kwake vile vile mambo makubwa kulingana na ukubwa wa imani yake. Wewe unaweza ukamwangalia tu mtu hivi, yule kanisani anaendaga Jumapili kwa Jumapili, lakini ana kiwango cha imani na anajua jinsi ya kuchochea imani yake. Wewe unaenda Jumatatu kwa Jumatatu, uko pale pale. Swala la kuchochea imani ni lako binafsi. Swala la kuchochea imani si kwa, inawezekana ukawa unaenda kanisani kila siku, lakini unauchapa tu usingizi, ukitoka pale ameni ameni, Bwana awe nanyi, amina, huyo unaondoka. Swala la kuchochea imani ni swala la kwako personal. Yesu si alikuwa na watu na mitume, mbona anawaambia kwamba imani yao ni haba? Kwa nini asiwaongezee imani? Hata walipomuomba Bwana tuongezee imani, aliwaambia nini? Ukiwa na imani kama chembe ya haradali. Bado alirudia ile ile, kuwa na imani inayokuwa every day, ili ifike kiwango. Kadri imani inavyokuwa, ni kuna vitu vinaachiliwa kwako na kuna vitu vinakuachia, unazidi kumove forward. Ngoja nikwambie, mpaka leo tunamsoma Ibrahim, tunasoma watu wengi kwenye vitabu, tunawasoma wakina makahaba, wakina Rahabu. Kilichowafanya wakina Rahabu kufanikiwa kuokoka si ni kwa imani tu. Wanamwambia, kwa ajili umetusaidia, tutahakikisha wewe na familia yako na ndugu zako wote hamtaangamizwa. Aliamini, hakuanza kudoubt, lakini ni kahaba, najulikana kahaba, najulikana. Imani kubwa ya Ibrahim ndio iliyompa mtoto uzeeni.
Tunasema Sara alipewa mtoto, lakini imani aliibeba Ibrahimu. Sara hakuwa na imani. Sara alikuwa na mashaka. Alikuwa na doubt nyingi kwamba mimi nimeshakoma kuona siku zangu, mimi na uzee huu. Anacheka na kucheka, lakini at the end of the day akasema Bwana kanifanyia kicheko, anayetaka kuja acheke na mimi aje. Lakini Mungu alikuwa na dili na Ibrahim, hakuwa na dili na Sara, alikuwa na dili na Ibrahim. Ahadi aliiachilia kwa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim ndo aliyobeba ile ahadi na kuamini. Swala la kuamini, hakuna kukuaminia. Amini wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa najilazimisha kuamini, sema Mungu wangu nisaidie, moyo wangu amini, amini, amini. Mbegu ya haradali ina kawaida ya kukua hatua kwa hatua. Haradali inakuwa mti mkubwa. Kama unaweza kujua miti mikubwa kama mbuyu, haradali inakuwa mti mkubwa. Lakini kumbuka, haradali ni mbegu ndogo sana. Hiyo mibuyu sijui miti gani inakuwa na mabegu ya mbuyu na mbegu yake nene, ile mbegu ya mbuyu ile ni nene. Haradali inaweza kuingia pale si mara ngapi. Kwa hiyo kwa nini Yesu akatoa mfano huu? Kwa sababu ni kambegu kadogo, lakini kanafanya maajabu. Kanavyoendelea kukua kanafanya maajabu, kanatawala msitu kwa sababu inakuwa kubwa. Utauona unapanda, unaota tu, unakuwa tu kama mchicha, lakini utakuwa sawa na miti mingine yote utaipanda pale, itakuwa tu sawa na ile, lakini ile miti itafika mahali itadumaa, itazeeka, itaishia hapo. Wenyewe unasonga mbele, unayoyoma. Maandiko yanasema mpaka mbaiwayu sijui ndege gani wanaenda kutua juu yake, maana ile ni miti mikubwa, au ndege wanaenda kutua kwenye ile miti mikubwa sana. Haleluya. Yesu anautolea mfano kwa sababu mbegu yake ni ndogo. Tunaifananisha na ulezi, ulezi unaishiaga tu hivi. Tunafananisha na mchicha, mchicha unaishiaga hivi. Tunaifananisha sijui na mtama, mtama unaishia hivi. Yenyewe ni ndogo, lakini matokeo yake, impact yake huwezi ukaamini. Kwa hiyo imani inavyoongezeka na kukua ndani yako inafanya uone matokeo kwenye mambo yako mengi tu ambayo umeyaomba, mambo ambayo umeyaona yamekwama yanaanza kusogea kwa sababu imani inayasogeza. Ndio maana tunajikutaga wakati mwingine tunapenda kuingia kwenye maombi, tunafunga, tunajichaji. Unapojichaji na vile umefunga, kwa sababu kitendo cha kufunga tayari ni imani kwamba naamini ninafunga nitaweza kutoka. Kwa hiyo kuna vitu vinasukumika. Yaani usikubali kufunga bila majibu, usikubali kufunga bila matokeo, usikubali. Na kufunga kusikokuwa na matokeo ni kule kufunga ambako lazima utakuwa ulikosea katika kufunga yako. Yaani ulivyokubaliana na Mungu ni tofauti na unavyofunga. Angalia sana unapofunga, usimchukulie Mungu kikawaida unavyofunga. Yaani ingia kwenye maombi, Mungu nataka nifunge siku tatu. Hizi siku tatu nitafunga mpaka saa 12. Lakini hakikisha utaomba na unafunga kwa ajili ya kuombea kitu gani? Na unaposema nitafunga, unamaanisha kweli utafungua huu muda. Sio imefika saa 11, muda wenyewe ndio unafika, kuja nionje hizi. Usimfanyie Mungu mzao. God is very serious. Mungu yuko serious sana na mambo yake ya rohoni. Serious sana. Akiamua kukupotezea, atakupotezea. Hapo utashangaa. Hana mizaa katika hilo. Nimejaribu mimi kwenye maombi ambayo nasema nafunga, nikijaribu kujichanganya naona tofauti ya matokeo niliyokuwa nayatarajia. Na ndio maana maombi yakiwa serious, adui ataibua vita.
Na vita ya kwanza ataanza na wewe binafsi. Atakuletea ugonjwa katikati ya maombi, atakuletea sijui usiku zako, sijui atakuletea vituko vituko gani. Ataanza na wewe kabla hajaanza kitu kingine chochote. Wewe na wewe komaa. Lakini penda kwenda na Mungu sasa. Sio unaambia Mungu nafunga siku tatu, siku ya pili umeshakatiza sijui nini, nimeahirisha. Naenda mimi wenzenu hapo ndo waga nachoka. Nimeahirisha, nitalipa. Mungu umemfanya ni mkopeshaji mwenzako wa vikoba, utamlipa. Kilichokufanya uache ulipe ni kitu gani? Imetokea birthday ya rafiki yangu, kwa hiyo inabidi sijui nini nini, nitalipa wewe. Naye atakuwa anakurudishia hivyo hivyo, utabaki kumlilia. Ukisema unafunga funga, patana na mbinguni. Kuzimu wanapatana. Soma maandiko katika Akti, utaona ni Matendo ya Mitume 16 nadhani. Wanasema walipatana kwa kufunga bila kula chochote watu zaidi ya 40 mpaka wahakikishe wamekata kichwa cha Paulo. Au ni watu wachawi, au ni watu kinyume, maadui, wanapatana bila mizaa, kutokunywa wala kula, mpaka wahakikishe wameharibu maisha yao. Alafu wewe unacheka, unacheka. Unaweza kweli kuwa umefunga? Mtu eti amefunga afu anasema, yaani huwezi kama mimi, bahati mbaya katika mafungo nimejisahau, si nimekula. Wewe sio mfungaji. Sio mfungaji tena, acha, anza upya. Mfungaji sijui mimi nafikiria mahali mpaka natamani kula. Yaani sio natamani kula, siku sijafunga siwezi kula. Yaani siwezi kudokoa dokoa kwa sababu nimeshazoea hivyo. Yaani kwamba siwezi kula. Yaani unakuta lazima naangalia muda. Lazima discipline inatakiwa katika mambo ya kiroho. Usidhanie mambo ya kiroho yanataka tu mpaka uwe na nafasi. Mambo ya kiroho yanahitaji discipline kuliko mambo ya mwilini. Yaani kuliko discipline yoyote unaoifanya mahali popote, ndio mambo ya kiroho yalivyo. Yanahitaji discipline ya kiwango cha juu sana mno kuliko unavyofikiria. Yaani mambo ya kiroho yanahitaji discipline kuliko unavyofikiria. Fanya vingine vyote kwa meza, sio mambo ya kiroho. Wanatushinda maadui kwa ajili wana discipline. Sisi hatuna discipline. Wanatushinda kwa sababu wana discipline kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana akifanya paki na kupata, akifanya paki na kupata. Wewe kwa nini ukifanya pafu havimpati? Kwa nini wewe ukiomba vya kwako havina majibu? Mizaa sio serious, unavichukulia poa kwa sababu Mungu ni wa huruma. Hivyo hivyo na Mungu wa huruma unayemjua, anajua huruma yake anaiwekaga wapi na kuna sehemu gani anavaga uso sio wa huruma. Huyu huyu Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili kufanya vitu vitofautishwe kwako, ili kutaka vitu viwe tofauti kwako, yani wewe utofautishwe na wengine, aidha kwenye familia yako, aidha kwenye jamii yako, aidha kwenye ukoo wako, au kwenye nyumba yako, au kwa rafiki zako, ili utofautishwe uwe wa tofauti, chochote kile kinahitaji kiwango cha imani. Ongezeka imani, utaongezeka kila mahali. Ngoja nikwambie, huo mti wa haradali wanavyotolea mfano, wanakwambia unavyokuwa mkubwa, hata wanaume 10 wajinyooshe mikono hivi wajishike 10, bado hawaumalizi huo mti ukikomaa ukiwa mkubwa. Yaani washikane hivi mikono, washikane wauzunguke huko, wameshikana hivi mikono, hawaumalizi. Na ndio maana unapoona unapita vitu vigumu na vinataka kupita wingi wa imani yako, yani unaenda kuangukia kwenye kukata tamaa, Omba Mungu akusaidie. Mwambie Yesu akuongezee imani. Mungu wa rehema akusaidie kutokuamini kwako. Ngoja nikusomea hapa. Luka 9. Marko 9:9-24. Anasema mstari wa 23 nisome. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Anaomba Yesu amsaidie kutokuamini kwake. Hayo ni maombi mimi nimeyafanyaga sana. Nikiona narudia kila siku kuombea hicho kitu hicho, nafikia mahali naambia Mungu, naomba unisaidie kutokuamini kwangu katika hili. Na, yaani baada ya muda inawezekana hapo hapo nikashangaa maombi yangu yanabadilika na ninakuwa na kitu cha tofauti na ninaona kabisa nimetoka pale mahali ambapo nilikuwa nataka kutoka. Naomba Mungu unisaidie kutokuamini kwangu, kwa sababu naona kwa nini nimenaswa hapa. Kuna kiwango cha imani kimepungua, ndio maana sisogei. Kinachokufanya usisogee usipate majibu ni kiwango cha imani, kwa sababu hata kama Mungu anajibu kwa majira na nyakati, kiwango cha imani ndio kitakachokuwezesha kuanza kuamini moyoni, kwa sababu imani inaanza kuamini moyoni kabla ya kuona kwa macho. Kwa hiyo moyoni unaanza kuamini kwamba Bwana atatenda. Ukishaona umeshafika, umepata majibu moyoni, ya maana yake rohoni, huku nje yasubirie kwa majira unayoyasubiri. Lakini rohoni huna kitu bure bure, alafu bado unasema Mungu anajibu kwa majira na nyakati, utasubiri sana, hicho kitu hutakiona. Lakini ukiwa umeshasikia ndani kuamini kwamba Bwana atatenda, Bwana atafanya, atafanya, nasubiri tu majira atakupa. Lakini kinachobeba yote ni imani. Haleluya. Tutaenda kuomba. Uombe kwa imani sana kitu ambacho unataka Mungu akuhamishie kama mlima. Ukisoma Ibrania 10 mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye imani dhaifu au mwenye imani ambayo haina nguvu, ni kazi sana kuweza kupata haki yake. Ndio maana anasema mwenye imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini mwenye kusitasita sina furaha naye. Neno linatuambia ukiwa na imani kama chembe ya haradali, utaweza kuambia mlima huu ng'oka na ukapandwe baharini au ukatupwe baharini. Maana yake hakuna kitakachoweza kutung'olea huo mlima zaidi ya vinywa vyetu vyenyewe na imani zetu kwa kuomba. Na mlima unaweza ukawa ni magumu unayoyapitia, mateso unayoyapitia, magonjwa, hayo ni milima yako. Ndio maana maandiko yanasema vilima na milima atavifanya kuwa tambarare. Vifungo vya nguvu za giza ni milima kwako, maana ni mateso, vinakutesa. Lakini haya yote yanaondolewa kwa kinywa chako. Mlima wowote hauwezi kuondolewa na mtu ambaye ana mashaka. Mungu hajatuumbia roho ya mashaka. Mungu ametuumbia roho ya ushindi na ushujaa. Siri ya kushinda ni kuamini moyoni mwako.
Hatuamini kwa akili, tunaamini mioyoni. Na ndio maana shida ya watu wengi sana, kipindi wanaomba wanakuwa na vitu viwili. Anaweza akawa na mashaka wakati anaomba, na mwingine anaweza akawa na imani wakati anaomba. Anaomba tu kimazoea, akimaliza pale bado akili yake inakamatwa kwenye ile shida, kwenye yale mateso. Sio akili inayobeba imani. Kinachobeba imani ni mioyo yetu. Haleluya. Tunapaswa kuwa na moyo wa imani wa kile tunachokiamini. Na ndio maana mtu akiwa na imani kumbadilisha ni kazi. Imani ni maisha ya mtu. Mtu akiwa na imani anaweza akafanya lolote. Na ndio maana kuna wale wana imani, mnajua wale wana imani kali ambao anavaa mabomu, anajilipua katikati ya soko, anaua na wengine, anaamini akitoka hapo yeye anaenda kwa Mungu. Ni imani, anaacha familia, watoto, mke. Hajali. Imani ndio inamfanya afanye yale mambo. Kwa hiyo ukiwa na imani kubwa kiasi hicho, kuna vitu unaweza ukavifanya vikakutofautisha na watu wengine. Lakini watu wengi sana sisi, ukikutana na watu wana huzuni, wana wasiwasi, wewe una Yesu, baadaye na wewe ndio uwatie moyo, na wewe unaunganika na huzuni nayo. Yaani sio itakuwaje mwaka huu? Mambo ni magumu. Ndio maana nikwambia mazoea sio ya culture tuliyokuwa nayo, I don't know. Yaani tunanaswa hapo tu, tunabadilika vinywa vyetu, maneno yetu kwamba tumeokoka na mabadiliko mengine yote, lakini imani ikisha kuwa haba ni shida. Yesu anawaambia enyi wenye imani haba, yani ya imani haba. Na ukisoma maandiko, Yesu alitenda miujiza na vitu vikubwa through imani tu, nothing else. Haleluya. Basi tuingie kwenye maombi. Maombi tutakayoenda kuomba, unaenda kumwambia Mungu, ninaenda kung'oa mlima wowote ambao uko, maana unasema tukiwa na imani, niongezee imani yangu, ninaenda kung'oa milima, niweze kuitupa huko baharini, niweze. Kwa hiyo unajua milima gani iko kwenye maisha yako. Kama unajua ni kitu fulani, king'oe kwa kukitamka, maana vile vile neno la Mungu li hai na lina nguvu. Neno la Mungu linasema chochote ambacho hakikupandwa na Bwana kitang'olewa. Kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Nilifundisha jana, si juzi, kwamba chochote ambacho kina connection na neno na maombi kinakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo omba hivyo vyote ninavyokuambia, kwa maneno tunatakiwa kuinua imani zetu, kung'oa. Amini hicho unachokiondoa kwa maisha yako hakitakuwa tena, hakitastarehe tena. Tumefika mahali tuache kuishi na matatizo, tuache kuishi na shida, tuache kuishi tunaishi pamoja. Yaani wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini unaishi na mashida fulani, unaishi na magonjwa fulani ambayo ukiomba inaweza yakakuachia. Unaishi na maroho fulani, unaishi na vitu si vinakutembea tembea, unaishi na vitu si vinakupiga ganzi, si unaishi na vitu si vinakuja kukuniga. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, kila pando ambalo halijapandwa na wewe Mungu wa mbinguni linaenda kung'olewa, linaachia. Halijaishi, limejikita mzizi kwa muda gani, lakini ninaomba kwa neema yako, ninang'oa katika jina la Yesu. Omba kama hujawahi kuomba hata siku moja. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu lenye nguvu na uweza na mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo. Ngoja nichukue chaji ya simu, imeisha chaji. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu na mamlaka ya jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yangu, unastahili kwa
Mbele zako Baba, kwa wingi wa neema zako, kwa wingi wa ukuu wako,
Kwa matendo yako Bwana ambayo Mungu wetu unatenda, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ninakuinua kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni Mungu, sina Mungu mwingine zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, kila mlima uliosimama katika maisha yangu, kila mlima uliokaa katika maisha yangu, nguvu za kuzimu, mamlaka za kipepo, nguvu za kishetani, katika jina la Yesu Kristo, zinazoshindana nami kunizuia imani yangu, kunizuia kufanikiwa kwangu, kunizuia Bwana kukua kwangu, katika jina la Yesu Kristo, yakapate kushindwa Bwana, yakapate kushindwa Bwana, ili Mungu wa rehema nikapate majibu, nikapate majibu juu ya maombi yangu, juu ya njia zangu, juu ya kufanikiwa kwangu, juu ya kukuona wewe Mungu kupitia imani ambayo Bwana umeiweka ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa uweza wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia damu yako Mungu wa rehema, ninaachilia damu yako Takatifu wa Israeli, ninaachilia damu yako Bwana wa mabwana, ninaachilia damu yako, ninaachilia na nguvu zako Bwana, niking'oa kila mlima uliosimama kwenye maisha yangu Bwana, ninauondoa mlima wa mateso, mlima wa tabu, mlima wa kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, maana unasema kila milima na vilima itang'olewa, itakuwa barabara tambarare kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa imani Bwana, maana unasema tukiwa na imani kama chembe ya haradali, tutauambia mlima huu ng'oka na uende baharini, katika jina la Yesu. Ninang'oa kila mapando ya milima iliyopandwa, haijalishi ilipandwa tangu utoto wangu, haijalishi ilipandwa tangu ujana wangu, haijalishi ilipandwa tangu kuzaliwa kwangu, haijalishi ilipandwa kwa namna gani Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, riko satarabasa. Ee Mungu wetu na Baba yetu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Mwokozi, ninakutukuza Mungu wa rehema, ninakutukuza Mtakatifu wa watakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema uliyoachilia juu yetu, ninaachilia neema yako, ninaachilia uweza wako Bwana, ninaachilia nguvu zako Mwokozi, ninaachilia neema yako Bwana, mamlaka yako Bwana ipitazo mamlaka yote. Ninang'oa na kuondoa vilima na milima vilivyosimama vinavyonizuia na kunipinga kwa jina la Yesu Kristo. Milima ya magonjwa, milima ya mikosi, milima ya nuksi, milima ya kutofanikiwa, achia, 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 ng'oka kila aina ya mapando, ng'oka kila aina ya mapando rako sakarabasi. E Bwana, ninang'oa kila aina ya mapando, haijalishi ilipandwa na nani, haijalishi ilipandwa na nani, nilipata wapi kibali. Leo ninang'oa mapando ya kuzimu, mapando ya kichawi, mapando yalipandwa nikiwa mtoto mdogo, sijui yalipandwa nani. Ninang'oa mpaka chini kilindini, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninazama kule rohoni, ninang'oa yote kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kutupa kilindini katika jina la Yesu. Ninang'oa vyote ambavyo adui ameviinua, ambavyo adui ameviweka, ambavyo adui ameviweka kwangu. Rikokositarabasa. E Mungu wa rehema mtakatifu, ninang'oa katika ulimwengu wa roho, hakuna kitakachosalia Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo vimepandwa kwenye ufahamu wangu, ninang'oa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu inenayo mema, kwa damu ya Yesu yenye mamlaka, ninang'oa ng'oa riko rabasia. Bwana, ninang'oa. Mungu wa mbinguni, ninang'oa, ninachimbua chimbua, ninatoa toa yote yaliyowekwa, yote yaliyopandwa, yote yaliyowekwa kwenye maisha yangu, yamewekwa kwa siri, yamewekwa kwa siri, yamewekwa kwa siri. Oh Bwana, niwe najua au sijui, leo ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninang'oa kila kitu, mikosi na laana, kwa damu ya Yesu ninang'oa vina mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa vina mamlaka, havitamea tena, havitastawi tena. Bwana nisaidie kutokuamini kwangu, niamini vimeng'oka, niamini vimetoka, niamini havitarudi tena. Nisaidie ndani ya moyo wangu, nisaidie Bwana kutokuamini kwangu, niweze kuamini, niweze kuamini, ili adui asitawale ndani ya maisha yangu, adui asitawale ndani ya njia zangu, adui asitawale ndani ya hatua zangu. Rako rabasi, Mungu wa rehema, adui asitawale baraka zangu Bwana, adui asitawale oh neema yangu. Iko rabasaka. Bwana wa mabwana, onekana Mungu wa rehema, onekana mtakatifu wa Israeli, jifunue kwa namna ya tofauti, jifunue kwa namna ya tofauti, jifunue kwa namna ya tofauti, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, ninapigana nao wanaopigana nami kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Yesu, kwa neema yako Mungu wa rehema, kwa uweza wako Bwana, katika jina la Yesu, hakuna kitakachonishinda, hakuna kitakachoniweza. Kuzimu isiniweze, kuzimu isituweze, kwa jina la Yesu. Yes, kazana kuomba, kazana kuomba, omba Mungu akusaidie, akutoe mahali ambako adui amekukandamiza, akutoe kwa neema yake, akutoe kwa nguvu zake, kwa damu ya Yesu Kristo. Falme zote za kuzimu, mamlaka za kipepo, kwa jina la Yesu Kristo, popote mnaposhikilia ufahamu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunawapiga kwa jina la Yesu, tunapiga mikono yenu, tunapiga mikono yenu, tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wote wa giza, mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za kichawi, mamlaka zote za kishirikina, mamlaka zote za kipepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, pata shida mahali mlipo, kwa jina la Yesu, pata shida mahali mlipo, kwa jina la Yesu, pata shida mahali ulipo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rakorabasa, yes, orikorabasikaya, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka za kuzimu, mamlaka za kichawi, mamlaka za kiganga, mamlaka za kishirikina, mamlaka za kipepo zinazoinuka kwa siri kushindana na wana wa Mungu, kushindana na wana wa Mungu, zinapigwa sasa, zinapigwa sasa, zinapigwa sasa katika jina la Yesu. Roho zinazokuzuia kutokuamini kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza, kwa damu ya Yesu Kristo hamna mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo hamna nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo toka, achia, kwa jina la Yesu toka, achia, kwa damu ya Yesu toka, achia, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yes, katika jina la Yesu, falme za giza, haijalishi zilikaa miaka mingapi kwenye maisha yako, haijalishi ziliwekwa na nani, ulifungwa na nani, Rikorabasaya. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Haijalishi walifunga kwa sababu gani. Rabo babasika rikoribosaya. Oh rikorabasanta rabasi. E Bwana Mungu wa rehema, ni wewe unayesimama kwa ajili ya wenye haki wako, ni wewe unayesimama kwa ajili ya wanyonge, ni wewe unayesimama kwa wote walioonewa Bwana. Orakasitaribosa. Baba, ninaomba kwa wingi wa rehema zako, ile nguvu ya kuonewa katika ulimwengu wa roho, nguvu ya kuonewa katika ulimwengu wa roho, nguvu ya kuonewa katika ulimwengu wa roho. Riko soto rabasa. Baba, tumeomba rehema na toba mbele zako, lakini hali ya kuonewa na ufalme wa giza umejaa juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kuonewa na wachawi, kuonewa na mapepo, kuonewa na nguvu za kuzimu, kuonewa na nguvu za giza, kuonewa na mapepo mahaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, nguvu za kuonewa kwa jina la Yesu achia, nguvu za kuonewa kwa damu ya Yesu achia, nguvu za kuonewa kwa nguvu za Roho Mtakatifu achia, kwa jina la Yesu. Toka, toka mliotumwa. Haijalishi mmetumwa na nani kwenye maisha ya watu wa Mungu, haijalishi mmetumwa na nani kwenye maisha ya watu wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo achia, kwa damu ya Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu. Pigwa ewe mwanamke mchawi. Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tunakuponda kichwa, tunakupiga, hauna mamlaka. Pigwa kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunaponda hivyo vichwa vya majoka. Piga kwa jina la Yesu. Hakuna ufalme utakaosimama. Kila nguvu zote za kuzimu, majoka na majina yenu, mamizimu na majina yenu, madhabahu zote na majina yenu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, jina lipitalo majina yote, toka na kuachia, bomoka na kupata shida, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pata shida na kuharibikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu zote za kuzimu, ngome zenu tunazipasua, ngome zenu tunazivunja, ngome zenu tunazipiga, kwa jina la Yesu zinaharibika. Pigika, haribika, pigwa, haribika, pigwa, haribika, pigwa, haribika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu zinapata shida na kuachia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba tusaidie kutokuamini kwetu Yesu, tusaidie imani yetu kuongezeka kama chembe ya haradali. Ora karibu saya. E Bwana, tuweze kwenda hatua hata hatua ya kiroho Bwana, tusibaki hivi tulivyo Mungu wetu, tulivyo Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October. Hii Novemba tuwe tofauti, Disemba tuzidi, hata tunapoenda Januari 2023 tuzidi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba, tusaidie. Tunapozidi kuamini ndipo tunapozidi kutangaza utukufu wako hapa duniani kwa jina la Yesu. Yapo mambo hatuyapati kwa ajili ya upungufu wa imani yetu, tuongezee Bwana, ili tuweze kudaka vile vilivyo vyako, ili tuweze kuviona vile vilivyo vyako. Kuna vitu hatuvioni kwa kuwa Bwana imani zetu hazituruhusu macho yetu ya rohoni kufunguka. Riko rabasi karabasaya, kwa jina la Yesu Kristo. Viko vitu natuelekeza hatusikii Bwana, kwa kuwa imani zetu haziruhusu kiwango cha masikio yetu kusikia. Riko rabababasaka riko rabababasia, masikio yetu hayasikii kule rohoni kwa ajili ya kiwango duni. Ribo bababasikarabasa. E Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, tuwezeshe Bwana, imani yetu tuwezeshe kusukuma hata yale mabaya yaliyoko kule rohoni, kusukuma yale yaliyoshikilia kule rohoni, kuyaangusha chini yale yaliyotukamata kule rohoni, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu na kwa uwezo wa nguvu na uwezo wako Baba. E Yesu ninayekupenda, Ninasema nawe majira haya Baba. E Yesu uliye mwaminifu, ninasema nawe kupitia wakati huu Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa kuwa unatuamshia imani. Mioyo yetu ikapokee imani, mioyo yetu ikapokee kiwango, mioyo yetu ikaongezeke kuamini, mioyo yetu ikapate kumshinda shetani kwa imani yetu, katika jina la Yesu. Oh, rakasitaribosa. Asante Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante Yesu, kwa damu ya Yesu Baba izidi kutumiminikia na mafuta yako yazidi kuwa juu yetu Baba, tukazidi kukua utukufu hata utukufu. Bidii tuko nayo kukutafuta Mungu wetu, usituache. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen, amen. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, neno lake na neema ya maombi ambayo ni Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nasi mahali hapa. Mungu awabariki na wale wote ambao wanafuatilia kupitia tunapoweka YouTube, basi jitahidi sana ukiweza kuingia live asubuhi saa 12 ya Afrika Mashariki na usiku wa huku Marekani, Canada na sehemu nyingine inakuwa ni asubuhi sana kama Uingereza. Lakini karibu sana, Mungu akupe neema ya kuweza kuwa pamoja nasi. Amen, amen.